Tunahitaji ligi irudi ili kila mtu acheze, kila mtu apate kile ambacho anastahili kupewa. Umenielewa? Na kitu kizuri ni kwamba mpira naamini ni mchezo wa hadharani. So ndio maana nikasema kila mtu anahitaji kupewa kile ambacho anastahili kupewa, lakini pia ni vizuri watu kukuwa na uvumilivu na kusubiri pia kuangalia, lakini pia afya ni muhimu sana. Inatakiwa watu waangalie, wachukue maamuzi ambayo ni sahihi pia, ili kesho tusije tukacheza lakini baada ya hapo tukapata matatizo mengine. Na ndio maana nilisema baada ya kusikia kwamba ligi labda itafutwa inafanya nini, umeelewa, nikasema watu wawe na uvumilivu, kwa sababu sio ili janga lingekuwa la Tanzania tu, tungesema labda tuhamie Rwanda au tuhamie Kongo au tuhamie wapi, ligi tuende tukaimalizie pale, lakini kila nchi ina tatizo hilo. So ni jambo la kukuwa na uvumilivu na kuangalia, lakini niseme kama ligi itarudi, of course wachezaji tutakuwa na changamoto. Na changamoto zipo tena nyingi, kwa sababu naamini mazoezi tunafanya, alhamdulillah, tunajitahidi, tunakutana watu wakubwa, tunajaribu kupeana mazoezi na vitu kama hivyo, lakini hayawezi kuwa 100% kama mazoezi ya timu. So changamoto zitakuwepo, lakini pia niseme kwamba kuwepo sawa, lakini haziwezi kuwepo sana kama mtu ambaye anaendelea kufanya mazoezi kama hivi hivi kidogo kidogo. Yani ni tofauti na ule mtu ambaye anafanya, yani amekaa. Umenielewa? Lakini changamoto lazima ziwepo. Unajua siku zote watu waamini kwamba mpira ni kitu cha pamoja. Mpira ungekuwa kitu cha mtu mmoja, haingeleta changamoto yoyote, kwa sababu kila mtu angekuwa anajiandaa kivyake. Lakini kwa sababu timu inakuwa ni kwa pamoja, na hizo changamoto zitakuwepo. Timu tena mtaanza tena kuja kuweka pamoja, kutafuta mbinu na nini. Naamini ligi itakuwa iko very tight sana, kwa sababu ya siku nani miezi imeenda, tulitakiwa kumaliza ligi mwezi huu wa 5. So ina maana ligi ikirudi, naamini hata mpangilio wake utakuwa yani ni mechi zitakuwa zinafuatana, yani watu watakuwa wanacheza, yani naweza kusema ni kila siku. So hizo changamoto pia zitaathiri kitu kikubwa sana kwenye maisha yetu.